Muumba wetu tukimbilia.
Hey! Sikia sauti ya MC Masato aliyekombolewa kwenye
Ndio naona operation na mama fulani ambaye ana wasichana watatu. Naona Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy?
vigodoro. Nasema usimwache Yesu mpaka kieleweke. Sikia hiyo. Wakina mama vigeregere kwa Yesu jamani. Yeah! Nasema simwachi Yesu, simwachi. Nasema simwachi Yesu, simwachi. Nasema simwachi Yesu mama.
Naona mnagombana na kuna shida, wakati mnagombana mambo ya uchumi hajakaa vizuri. Na kuna pepo kwenye mkono. Pale pale nani anafuga? Naona sijui vitu fulani fulani, kuku.
Yupo jirani yetu.
Hapo unatoka na damu kwenye period, unapata shida sana. Unapata unakuja na unasikia inauma, na ukikutana na roho mauti, nikaangalia macho nikaona mtu anauma ambaye anafariki.
Ni kweli.
Ndio akaniambia mwambie nani huyu anauma, akwambie.
Ni mume wangu.
Naona kuna nyumba, naona sehemu moto unawaka. Haya mapepo yalitokea, wakatoka kwenye ile moto wakamfaa mume wako.
Kuna siku jiko lililipuka jikoni mpaka gari nikazima.
Ndio. Ndio siku mume wako. Kijana mume wako. Lazima wa moto. Mnataka afe? Kwa nini? Kwa nini? Moja. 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 Kama kupotea. Mathayo 17 mstari wa 14. Jiandae vizuri kwa maombi haya ambayo tunayafanya kufungua. Mathayo 17 mistari minne. Nasoma mstari wa 14 mpaka 18. Naomba mtu mwenye mic. Mwingine afungulie Luka pia 14.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia,
Mtu mmoja akamjia,
akampigia magoti
akampigia magoti Yesu akisema, Bwana, umrehemu, umrehemu mtoto wangu, kwa sababu ana kifafa
akisema, Bwana, uturehemu, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya,
na kutoka vibaya.
mara nyingi huanguka motoni
Mara nyingi mtoto akipata kifafa anaanguka motoni.
na mara nyingi majini.
Mara nyingi anapopatwa na kifafa anaangukia kwenye maji.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Nikampeleka kwenye huduma iliyoko kule Moshono, kule Bauda, kule Kisongo, kule ya leo. Ile kifafa cha kufukuzwa kazi, unaajiriwa baada ya siku mbili wiki tatu unatimuliwa tena kazi. Imekuja leo. Mungu anasema kwenye mkutano huu hamtazungushwa zungushwa tena. Oh, yatosha sasa. Umeshaenda kila sehemu, mganga amekuombea, watumishi na wao ambao ni waganga wamekuombea, wengine wamekutabiria unabii wa uongo. Yatosha sasa, anasema mleteni kwangu. Wiki hii namba 7 yuko hapa na Yesu. Wewe uletwe hapa. Mguu naweka mguu. Yes. Mguu naweka mguu. Yes. Mguu naweka mguu. Yes. Mahali atafika na utafika kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Oh. Yakabaso. Oh. Hivi labda umemuua simba, ukamuua ukaona mguu juu pale na unamwona kondoo pale, Shida gani ya kukimbilia milioni 100? Unaangalia tu kama uamini, unashika kichwa kama uamini, unazunguka zunguka kama uamini, alafu mwisho unasema ya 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 ya. Alafu unasogelea tena, kondoo wako amenona, unaona milioni zako ziko pale, unaweza hata usifanye haraka kuokota, ukiangalia unazunguka kidogo, unacheza. Unaanza ye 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 ye. Piga kelele, umeshinda, umeshinda, umeshinda.
Kalupatora mandele joprabadu.
Kama kuna mtu amechangamka mbele yako hapo pembeni na wewe, mgusa hapa, mwambie utaondoka tu, mwambie utaondoka tu, mwambie utaondoka tu, nitaondoka tu, utaondoka tu.
Utaondoka tu. Utaondoka tu. Utaondoka tu.
Mwangalie usoni,
Yeah.
mwambie tumekuja na upako,
Tumekuja na upako.
na kazi ya upako
Na kazi ya upako
ni kuondolea kizunguzungu
ni kuondolea kizunguzungu
kwenye maeneo yote ya maisha.
kwenye maeneo yote ya maisha.
Unaondolewa kifafa kwenye biashara.
Unaondolewa kifafa kwenye biashara.
Umezunguka mwaka unaisha hujafanya kitu, hujawahi, unaombaga tu kazi. Kuna roho ambayo inakusumbua. Leo nataka tushughulikie hizo roho.
Yes.
Usifanye kicheko tu.
Yes.
Fika sehemu pia ulie sasa.
Yes.
Kwa nini nikaa muda huu?
Yes.
Hakuna matunda ya mwaka. Leo kitaeleweka. Leo kitaeleweka. Utakapoomba kwenye upako wa kinabii, utashangaa kuna vitu vinatoka.
Yes.
Yale magamba ya nyoka yanatoka, yale magamba ya kuachwa yanatoka, yale magamba ya nyoka yanatoka, yale magamba ya kila mkosi unatoka. Unashangaa tu vitu vinatoka, unabaki strong. Alafu unaajiriwa kesho kutwa, alafu unaolewa kesho kutwa, alafu unakuwa na biashara yako kesho kutwa, alafu watoto wako wanafaulu kesho kutwa, alafu ndoa yako inakuwa na amani kesho kutwa. Kila kitu kinaenda sawa sawa kwa jina la Yesu.
Abarado. Yeah. Go deeper, daddy.
Hebu kama unanielewa, tembea hivi kama vile umeshinda, unafanya hivi.
Yeah.
Usije tu hapa nilipo, wewe tembea huko kwako.
Rush.
Kiniingilie eh?
Nimeshinda. Nimeshinda. Oh.
Chombo chao kuchomewa kwa kule kwa wanaochoma. Yaani leo unachomea maisha ya mtu anakaa sawa sawa.
Yes.
Leo unachomea biashara yako inakaa sawa sawa.
Yes.
Leo unachomea huduma yako inakaa sawa sawa.
Yes.
Karabashaka. Nani alifanyiwa operation pale? Operation, operation. Operation. Hapo. Nani amewahi kufanyiwa operation? Operation hapo. Naona kitu tumboni, operation. Operation, eh?
David anasema mama yake alifanyia operation.
Mpe mic. Naona siku nyingi ndio naona operation na mama fulani ambaye ana wasichana watatu. Naona operation ambaye huyo mama alifanyiwa operation na kilichotokea ni pepo ambaye alimuingia chooni kupitia sehemu za siri akiwa anakojoa usiku. Nikamwona huyo mama, roho ya mauti ikawa inamfuata. Shetani akachukua visu vitatu akataka kumpasua tumbo, na wakati huo ilitokea mkutano wa mwalimu mmoja anaitwa Mwakasege, na ndio maana huyo mama yuko hai sasa, na ndio maana huyo mama hakufa kwenye ile operation, lakini ilikuwa afe na alikuwa anunuliwe jeneza la shilingi 300,000 kwa sababu sio mtu mwenye nguvu sana. Naona jeneza shilingi 300,000. Nikauliza kwa nini? Ni mama tu wa kawaida. Nikaona watoto wake walikuwa analia kwenye ile operation.
Prophesy.
Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy?
Prophesy.
Naona hiyo roho inafuatilia na naona na wewe unapata shida nyumbani kwa sababu mama yako naye alipata shida nyumbani. Unateseka, unateseka. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi?
Niko nyumbani.
Naona mnagombana mara kwa mara, kuna shida kwenye ndoa.
Ni kweli
Naona mnagombana na kuna shida, wakati mnagombana mambo ya uchumi hajakaa vizuri. Na kuna pepo kwenye mkono, kwenye mguu wa kushoto ambaye umeingia kwenye suruali ya mume wako, kwenye ule mkanda umechanjwa. Naona sehemu imeandikwa Z Z Z kwenye mkanda mweusi wa mume wako, mkanda mweusi. Na mume wako naona ile suruali ya blue ya jeans.
ni kweli mtumishi.
Kuna suruali blue ya jeans, jeans ya blue.
Nikaona kwenye hiyo suruali, nikaona kitu fulani ambaye alienda kutaka msaada na yuko tayari kwa kwenda popote. Ukimwambia kwa mtumishi ataenda, ukimwambia kwa mtu mwingine ambaye anatoa misaada anaweza akaenda, kwa sababu amechoka, hajui cha kufanya. Naona hakuna pesa yoyote nyumbani. Nikaona kitu imechimbiwa karibu na nyumbani. Unaona kaburi, angalia, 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 angalia nyuma nyumba yako, kuna ile kaburi, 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 kaburi karibu na nyumba za kupangisha. Kuna kaburi fulani la mtu mmoja ambaye yule mtu alikuwa anaitwa Hussein, ambaye yule mtu alikuwa mfanyabiashara na kaburi lake limefutika, lakini ndani yake maana huwezi kuona, lakini alikufa, naona ni miaka 200 iliyopita, na hiyo roho iko pale, na watu pale kwenye mtaa mnaishi wanakufa kufa kila siku. Nasema pale kuna roho ya mauti, watu wanakufa kufa mara kwa mara.
Ni kweli mtumishi.
Kimbia, kimbia. Sema tabiri, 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 tabiri. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, nifuate, kimbia, nifuate, kimbia, nifuate. Nifuate, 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 nifuate.
Wewe.
Watu wa getini, nataka nitoe unabii kwa watu wa mbali.
Aha. You are master.
Wanakuja, okay, waje, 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 waje. Kimbia, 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 kimbia. Nasema tabiria, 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 tabiria. Tabiria, tabiria. Toka, toka, njoo, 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 toka huko. Simama hapa, simama. Toka, njoo. Nyoka linatoka karibu pale, ngoja nikueleze mazingira. Pale pale nani anafuga? Naona sijui vitu fulani, kuku, kuku.
Yupo jirani yetu.
Hapo kwenye sehemu anafuga kuku. Nikaona jina linatokea Maria karibu na sehemu ambayo kama kuna uchafu, anatupa uchafu, uchafu. Sehemu ambayo kuna hata ikinyesha mvua inakuwa pachafu sana.
Ndiyo.
Unapapata nyuma ya nyumba.
Ndiyo.
Nikaona jini fulani la kutumia nyoka mweusi mwenye madoadoa kwenye mkia ambaye alikuwa anakuja, nikaona ameandikwa kwenye kifua kwenye sehemu hapa nyeupe ya nyoka, Maria, Maria, Maria. Nikaangalia Maria, nikafuatilia kwenye kaburi fulani, kumbe anatokea makaburini. Kwa hiyo ni mzimu, ni mzimu ambaye anatafuta yule mama na anakuwa mara kwa mara anakuwa anapoteza kama dira. Yule mama anakuwa anapoteza dira, saa nyingine anakunywa na wale wanaokunywa, na yeye ndio hivyo anakuwa hivyo. Kwa hiyo maisha yake yameharibika moja kwa moja, na kuna maneno ambayo alikuwa anakuhusia, na hayo maneno usiende kufuata, kwa sababu naona roho fulani, hiyo roho imesha kuvaa na inakuvaa na wewe. Kuna wakati fulani nikaona kwenye tumbo lako muda fulani huku nyuma unatokwa na damu, unatokwa na damu, unatokwa na damu kwenye period, unapata shida sana, unapata unakumbuka. Nikaangalia nikakuta yule nyoka, ile spirit imeachiliwa, inakuja na unasikia inauma, na ukikutana na watu unaokutana nao unakuja unakuwa tena unaumia, na ndio imesababisha pia hawakupendi, kwa sababu naona kuna watu boyfriend yako ambaye hakupendi kwa sababu inakuwa unauma, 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 na ameshajua, na ameshajua.
Ni kweli. Amen.
Leo hii nakuondolea hiyo hali, na ile pombe kule nahamisha, na mamako ataenda kupata mtaji mwingine, kwa sababu naona shetani amemwandikia miaka 3 sasa ili aweze kumua katika mazingira ya pombe.
Asante. Amen. Asante.
Kuanzia saa hii naachilia upako wa moto wa kuondoa hiyo shida isikusogelee tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe Yesu tukufu, amefunguka. Mpe Yesu tukufu, amefunguka.
Professor.
Wewe mama, naona kuna majini yako nyumbani. Wewe hapo, huyo hapa, na unaumwa na kichwa mara kwa mara. Wewe unaumwa na kichwa mara kwa mara. Mume wako yuko wapi?
Yupo kazini.
Yupo kazini. Naona kuna mapepo ambayo anakushika kwenye ufahamu na anapitia kukanyaga usiku kwenye nyumba, nasikia kitu kwenye nyumba yako nasema kaka kaka kaka.
Juu ya bati.
Juu ya bati. Inatembea juu ya bati. Nikauliza nini? Nikasema mapepo yanawakalia ili itokee hali fulani, na kuna watoto ambao wanakuwa sio wazuri shuleni. Yaani naona kabisa kwamba hayawaelekei kabisa kabisa. Nikauliza nini? Ni yale mapepo. Nikaona pia uhusiano wenu sio mzuri. Kwa nini yale mapepo? Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Na kuna sauti unaisikia hapa hapa inatokea, lakini leo kuanzia leo mwisho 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 kwa jina la Yesu.
Mume wangu.
Mume wako anaumwa.
Ndio.
Namuona roho ya mauti, na nikaangalia macho nikaona mtu anaumwa ambaye anafariki. Ndio akaniambia mwambie nani huyu anaumwa, kwambie.
Ni mume wangu.
That is such roho Bwana ananiambia kuna pepo fulani ambaye liliachiliwa siku kuna nyumba iliungua. Naona kuna nyumba, naona sehemu moto unawaka. Haya mapepo yalitokea, wakatoka kwenye ile moto wakamfaa mume wako.
Kuna siku jiko lililipuka jikoni mpaka gari likazima.
Ndio siku hiyo. Can I prophesy?
You may prophesy.
Nikaona siku hiyo moto inaoka, nikaona moto unawaka, pepo likamfaa kwa sababu naona ilikuwa anahitajika, likamfaa.
Ndio. Ndio.
Na huyo mume wako ili ujue anasikia vibaya kuanzia hivi na kupanda mpaka anakuwa kama kupumua ni shida, yani anakuwa ana shida mwili mzima.
Ndio.
Lakini yale mapepo yaliingilia kwenye hali fulani ya moshi.
Ndio. Juzi alikuwa anashindwa kupumua, anataka kuja kwako akashindwa kuendesha gari.
Ndio. Anataka kuja kwangu mimi.
Alishakuja baba.
Aliwahi kujaga?
Ndio baba.
Oh my God, oh my God.
Yeah.
Oh my God.
Such the deal.
Sasa mtu anajua mpaka moto wa kwenye jiko lako.
Toka. Haya, leave her, leave her.
Achana na mume wake, achana na mume wake, achana na mume wake. Achana na mume wake.
Lazima wa moto.
Mnataka afe? Kwa nini? Kwa nini?
Mmefilisi mali, mmefilisi mali.
Ni ukimwi. Na mke wake anasema na maombi, lakini tunataka kumsafisha. Wanakosa hata chakula, mke wake akipata mshahara anapita kwenye madeni. Wamekosa chakula leo, wametumia hela kidogo. Mke wake akasema atakuja kutoka mzuia, akaja tu.
Hapo ambao unasimama. Kuna watu ambao wanakulinda na hujajua kwa sababu bado hujajua neema ya Mungu, lakini Mungu ananipa mwongozo nikuambie watu wanaokutafuta. Unamfahamu Jafari?
Jafari
Jafari.
sijui.
Oye, oye. Unamfahamu Jafari? Daniel.
Hapana.
Wajui? Wajui?
Hapana.
Na waona watu watatu na mmoja anatoyo kati yao ambao anakutafuta kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, na wewe mwenyewe ulikuwa mchokozi. Wewe ndio ulikuwa mchokozi. Na wanasema watakufanyizia, lakini hawatakuua, ila watakufanyia kitu kibaya ambayo itakuathiri. Kuanzia sasa natangaza hiyo kitu kisitokee, na ikija ikitokea usije ukafa, lakini ukaokoke. Mwachie huko.
You are a master. You may
Mbona unateseka? Mbona unateseka? Mbona unateseka mapepo? Mbona unateseka mapepo? Mbona unateseka mapepo? Kamatia, kamatia malaika. Malaika kamatia tena. Mleta hapa, mleta hapa.
prophesy, daddy.
Kimbiza hapa, mleta hapa. Shika hapa. Unakaa wapi? Umeolewa au unakaa mwenyewe?
Nimeolewa.
Umeolewa?
Ndio.
Weka mic hapa. Wewe ni nani? Nani? Nani huyo? Nani wewe? Eh? Wewe ni nani unakaa ndani yake?
Nimetumwa.
Umetumwa?
Nimetumwa.
Na nani? Na bibi kufanyaje?
Mamake.
Eh?
Mamake.
Eh?
Mamake.
Na mume wake? Umetumwa na nani? Mume wake?
Mamake.
Oh, mume anasema
Such a
na anasema nitabirie. Na anasema nitabirie. Na anasema nitabirie.
Prophesy.
Umepona. Hii habari imeisha, simama. Dada, umefunguliwa kuanzia sasa. Mambo yako yataenda vizuri kwa sababu uone. Naona giza mbele yako. Hujui maisha yako yatafikia, hujui ni nini kinafanyika. Mambo yamezima. Lakini Mungu amekupa njia sasa. Na anasema nitabirie. Na anasema nitabirie.
Prophesy.
Na anasema nitabirie.
Prophesy.
Na anasema nitabirie. Hebu piga Nitabirie, sema nitabirie.
Prophesy. Nitabirie, nitabirie.
Ngoja nitaona wanaotaka kutabiriwa. Wanataka nifichue mambo yao. Ngoja nitawaona. Ngoja nitaona kwa sababu atakuwa ni watu.
Sasa
Sasa natuma nguvu ya Mungu ipite.
Oh yes.
Moto, nguvu ya Mungu ipite hapo ulipo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite hapo ulipo. Roho upako, upako, upako wa moto upite hapo ulipo. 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 Ruka namna hiyo, ruka hapa. Sema nipitie, nipitie.
Nipitie, nipitie, nipitie. Nipitie.
Sema nipitie.
Nipitie, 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 nipitie.
Achilia, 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 Ngoja Nahesabu mpaka tatu.
Yes,
Ya tatu, wakati unaruka namna hii nitaachilia huo upako utakupitia.
Oh, yes.
Hebu twende moja,
Moja, moja, moja, moja,
Baba unasema kabisa nataka upako unipitie. Uniondolee huo mkosi.
Yes.
Oh, hata sasa unawaza kwamba utaenda kufukuzwa nyumbani?
Yes.
Hautafukuzwa.
Yes.
Hebu ruka. Hebu ruka.
Yes.
Moja, moja,
Moja, moja, moja, Moja.
moja. Upako kupitia.
Moja.
Ruka, ruka. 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 Mbili. Tatu utaachia. Mbili. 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 Mbili.
Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante. Asante kwa nguvu zako na uwezo wako. Kuanzia sasa maisha yangu yako huru kwa jina la Yesu.